Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Hii ni stori ya Jomo Kenyatta. Katika kijiji cha Gatanga, eneo la Kiambu nchini Kenya, mtoto alizaliwa mnamo mwaka wa 1897 katika familia ya Kikuyu. Alizaliwa kwa jina la Kamau wa Ngengi na baadaye alijulikana kwa jina ambalo lingeacha alama isiyofutika kwenye historia ya Afrika, Jomo Kenyatta. Kutokana na katika familia ya wakulima wa kawaida, Kamau alilelewa katika mazingira ya kijiji, akifundishwa mila na tamaduni za Kikuyu. Akiwa mdogo, alionyesha udadisi wa kutaka kujifunza zaidi ya mipaka ya kijiji chao. Alibatizwa kama Mkristu na kupata jina la John Peter na baadaye akaanza kuitwa Johnstone Kamau. Kisha akajipa jina la Kenyatta kutoka kwa neno la Kikuyu lenye maana ya ukanda wa ngozi aliyokuwa akivaa kiunoni. Jina lake la mwisho Jomo linamaanisha mwanga usiozimika. Maisha ya utotoni na elimu. Jomo Kenyatta alihudhuria shule ya Church of Scotland Mission eneo la Thogoto. Akiwa kijana alifanya kazi kama karani wa serikali ya mkoloni na mtafsiri, ambapo alianza kuona kwa macho yake ukandamizi wa Waafrika na upendeleo wa wakoloni wa kizungu. Hii ilimchochea kuingia kwenye harakati za kutetea haki za Wakenya. Mwaka wa 1929, Kenyatta alikwenda Uingereza kuwasilisha malalamiko ya jamii ya Kikuyu kuhusu ardhi yao iliyochukuliwa na mkoloni. Badala ya kurudi mara moja, alikaa huko kwa miaka mingi, akisoma na kuelimika zaidi kuhusu siasa, falsafa na historia. Alihudhuria taasisi kama London School of Economics na hata kushiriki katika kongamano la Pan African Congress. Akiwa ughaibuni, aliandika kitabu maarufu Facing Mount Kenya 1938 kilichofichua maisha ya jamii ya Kikuyu na kupinga dhulma za mkoloni. Harakati za uhuru. Kenyatta alirudi Kenya mwaka wa 1946 na alikuta hali ya ukandamizi ikiwa mbaya zaidi. Alijiunga na Kenya African Union, chama kilichopigania haki za Wakenya kwa njia za amani. Alichaguliwa kuwa rais wa chama hicho mwaka wa 1947 na kuanza kupaza sauti dhidi ya ukoloni. Hata hivyo, wakati huo huo, harakati za asili za kupigania uhuru zilikuwa zikishika kasi, hasa kupitia kikundi cha Mau Mau ambacho kilihusika na mapambano ya misituni. Ingawa hakuwahi kuthibitishwa kuwa mwanachama wa Mau Mau, serikali ya mkoloni ilimuona kama tishio. Mwaka wa 1952, Kenyatta alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 7 kwa madai ya kuhusika na Mau Mau. Alifungwa katika jela ya Lokitaung na kisha kufungiwa nyumbani kwa miaka mingi. Uhuru. Baada ya miaka mingi ya mapambano na hasira za wananchi, Uingereza ilianza kuachia Kenya ifanye mageuzi. Mwaka wa 1961, Kenyatta aliachiliwa huru. Mwaka huo uliofuata, aliongoza chama cha KANU, Kenya African National Union, kushinda uchaguzi na mwaka wa 1963 Kenya ilipata uhuru rasmi. Mnamo mwezi wa 12 Disemba 1964, Kenya ikawa jamhuri na Jomo Kenyatta akawa rais wa kwanza wa Kenya. Mzee wa taifa. Akiwa rais, Kenyatta aliwaelimisha wananchi kuwa na mshikamano kupitia kauli mbiu yake ya Harambee, ikimaanisha tushirikiane. Alihimiza kujenga shule, hospitali na barabara kwa usaidizi wa jamii nzima. Alihimiza umoja wa taifa na kusamehe baadhi ya waliomuunga mkoloni wakati wa vita vya Mau Mau. Jambo lilisaidia kuzuia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kenyatta pia alianzisha miradi mikubwa ya kilimo na viwanda na kualika wawekezaji kutoka nje ili kujenga uchumi mpya. Hata hivyo, utawala wake ulikumbwa na changamoto. Wengine walimlaumu kwa kuweka mikono ya familia na marafiki kwenye ardhi na mali ya taifa. Pia kulikuwa na malalamiko ya ukabila na udhibiti wa kisiasa. Lakini licha ya hayo, Kenyatta aliheshimika kama mzee wa taifa. Mchango wake kwa Afrika na dunia. Jomo Kenyatta aliheshimika kama mmojawapo wa waanzilishi wa mataifa huru ya Afrika. Alikuwa katika miongoni mwa waanzilishi wa OAU iliyoibuka baadaye kuwa AU, African Union. Aliunga mkono harakati za ukombozi barani Afrika, akiwasaidia wapigania uhuru kutoka Afrika Kusini, Zimbabwe na kwingineko. Kifo chake. Mzee Kenyatta alifariki dunia akiwa bado madarakani mnamo mwezi wa 22 Agosti 1978 akiwa na miaka takriban 81. Taifa lilihuzunika.
Alizikwa nyumbani kwa heshima za kitaifa. Makaburi yake yapo jijini Nairobi karibu na majengo ya bunge. Kenyatta aliacha urithi mkubwa: kuiongoza Kenya kwenye uhuru bila vita vya wenyewe kwa wenyewe, kukuza sekta ya elimu, afya na miundombinu, kujenga umoja wa taifa kupitia falsafa ya harambee, kuwakilisha Afrika katika majukwaa ya kimataifa kama kiongozi aliyeheshimika. Leo hii jina lake linaishi kupitia Chuo Kikuu cha Kenyatta, Kenyatta University, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, JKIA, na kumbukumbu ya shujaa aliyesimama imara kwa ajili ya nchi yake. Jomo Kenyatta alikuwa mtu wa maono, kiongozi wa harakati, mpenda elimu na mtetezi wa watu wake. Alipigania uhuru kwa akili na subira, aliiongoza taifa kwa falsafa ya umoja na akafariki akiwa mzazi wa Kenya huru. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu Typhoon Film TZ.